Vipi, mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Watu wengi tumeanza kufahamu Idris Sultan ambaye alikuwa mshindi wa Big Brother Africa 2014 kwamba ni mchekeshaji baada ya kurudi kutoka Big Brother. Yes, kama wewe ulikuwa unafahamu kama Idris anaweza kuchekesha, it means ulikuwa mtu wake wa karibu ama mtu ambaye unafahamiana naye. Lakini for most of us, wengi tulifahamu baada ya kuona ametoka kwenye mashindano ya Big Brother, tukaanza kuona na post kwenye Instagram akiwa anaongea, akipata platform ya kuongea basi anachekesha. And we thought ameanza kujua kuchekesha this recently. Lakini hapana, Idris ametuambia kwamba, ameongea na AyoTV akasema kwamba yeye amefahamu kwamba ameanza kujua, alifahamu kwamba anajua kuchekesha akiwa mdogo sana. Imagine, amefahamu anajua kuchekesha akiwa primary school. Na scene yake ya kwanza Idris anasema ali act kama radio. Imagine, msikilize Idris Sultan kwenye exclusive interview na AyoTV.
Nimeanza kuchekesha. Nimeanza kuchekesha kitu sehemu mbaya sana. Nimeanza, mimi ndio yule mwanafunzi ambaye mwalimu alikuwa akiongea kitu darasani, jamaa anachomekea kitu cha kipuzi, watu wanacheka, afu mimi napigwa vibaya mno. Unajua ndio mimi nilikuwa yule mwanafunzi. Kwa nahisi tangu kipindi hicho, tena hapo naongea hivyo sidhani kwamba eti ni form 1 au form 2, no. Hapo ni nursery school. Umeshaona, nimeanza kufanya vitu kama hivyo. Darasa la kwanza nikaanza kufanya vitu kama hivyo, lakini kuna mwalimu mmoja wa arts ambaye kipindi hicho alikuwa na kwa Kiingereza alikuwa anaitwa life skills sijui na nini na vocational. Kwa hiyo nikawa najifanya eti kwa vile mimi nilikuwa nasomaga studies za kazi, kwa hiyo lakini nataka nionekane kwamba mjanja, nikatafuta neno lake la Kiingereza nikawa ndo social studies and life skills. Kwa hiyo mimi nikawaga mimi tu nasoma somo langu tofauti, lakini ndio ilikuwa hiyo hiyo. Mwalimu ndo akanichukuaga nikaact kwenye kipesi changu cha kwanza, nikaact radio. Nakumbuka kipindi hiyo jamaa alikuwa akija ndani hivi ananibonyeza napiga habari, napiga nini, napiga mziki. Kwa hiyo ndio ilikuwaga hivyo, kwa sababu niliact radio, afu hapo hapo nilikuwa natoka na mtoto wake. Niko darasa kwanza hapo. Natoka na mtoto wake afu nimeact radio. Kwa hiyo yani akiingia tu hivi ndani, mimi nilikuwa niko nacheza cheza mtoto wake sijui nini nini nini, naongea ongea, napiga piga sound. Akiingia tu mzee najigeuza na kuwa radio. Yaani ndio ilikuwa kipindi, ndio ilikuwa scene yangu ya kwanza kabisa hiyo. Alafu baada ya hapo watu wakawaga wananitaga Kingwendu kwa sababu kipindi hicho Kingwendu ana hit balaa. Ndio wakawaga wananitaga Kingwendu Kingwendu kwa sababu na vituko vituko yani vya kijinga jinga. Kwa hiyo ndo kipindi hicho nikajuaga najua kuchekesha. Lakini nikajaga nikapotezea huku mwanzo. Nilipokuja nikaingia sekondari nikaja kuwa break dance hapa katikati, tukashindaga tuzo za ku break dance Arusha. Nikaga naitoka Michael Jackson. Kwanza nitoka Chris Brown, nikaja nikaitwa Michael Jackson. Alafu kama unamjua yule Fahad Fuad, yule photographer, kuna photographer anaitwa Fahad Fuad. He's a friend of mine, nilikuwa naye shule. Na yeye naye alikuwa anaitwa Chris Brown kwa sababu alikuwa na break dance. Kwa hiyo kuna siku tukapigana kwa sababu nani Chris Brown, nani Chris Brown kipindi hicho. Mpaka baadaye ndo nikaja tena kuanza kufanya comedy nilipokuwa BBA. Siku tumekuja kuambiwa bonanza kwanza, tukaambiwa explore your inner talent. Tuambie talent yako ambayo unajaribu yani kuifanya, lakini unahisi kama una talent fulani ya ndani afu hujaionyesha bado. Ndio hapo mimi nikafanya stand up comedy. Na ndio ilikuwa something huge. Ndio hapo watu wakacheka kweli nini, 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 mambo, na nikasema okay, nikitoka hii ndio yenyewe ya kulia ugali mwanangu. Ndio hiyo.
You heard him, huyu alikuwa Idris Sultan. Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere you know, ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Kama hauja subscribe itakuwa vizuri sana kama utasubscribe sasa hivi kwa kubonyeza that red button unayoiona, utakuwa mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kupata zile updates tutakazokuwa tuna post kwenye YouTube channel ya Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.